Salamu guys. Police in Nairobi arrested over 20 Somali TikTok content creators following public outcry over their videos. The group was accused of harassing road users, indecently attacking women, and illegally recording of pedestrians to gain social media views. The incident primarily occurred in the Eastleigh, Pangani, Kariokor, and Muthaiga areas of Nairobi. The suspects were detained at the Pangani police station and faced charges including assault and creating a public disturbance. Clout chasing, it normally has a baggage of consequences. And I think these 20 of them, they are going to find it through the hard way. That one moment you're busy trying to chase that clout, while yet in the other minute, you are in a cell waiting to be arraigned in court and facing charges that you never see them coming. But these are the consequences of nowadays. And this is what our fellow Kenyans has to say about these TikTokers clout chasing.
Majamaa, mimi ni Bulanda. Wewe sasa jana mafido ya muniaje kupiga operation kudila ama man wako nasumbua watu. Kwa hiyo njia nini? Waruinge kama unaenda wapi kama unaenda Eastleigh. Sio ukiangalia hapa ni operation jo wakichukuliwa one by one. Amina ambaye ni Bulanda. Bulanda.
Ati walikuwa wanasema hakuna kitu itafanyika. Thank you so much, police in Pangani and Kenya at large, for always responding. Asanteni sana mapolisi. But these guys need to be deported because they are not Kenyans. Wasomali wa Kenya wanasema hawa si wa Kenya.
These 20 idiots saw it was okay for them to sexually harass women. And when I talk about women, I'm talking about even school-going children, and post it on social media to have their stupid viral moment. That just only shows how stupid the society is becoming because of social media. That one viral moment, you've already caused harm. This should be a lesson to any other idiots who think it's okay for you to do stupid things and don't be taken into accountability. So, hao mafala wameshikwa. Yeah, na iwe funzo. Because we are trying to entertain bullshit. Azi. We won't.
Majamaa, mimi ni Bulanda. Unasikia wale maboko wenye video zao zimekuwa zikitrend wakisumbua man pale kwa barabara, wapanasua wakipita kama unafanya nini, washoot content zao hapo kwa General sijui Waruinge Road. Mimi nakwambia mafedi wapo pango walitokelezea, walienda wamewaround, wamewashika wote. So kesho nafaa pale kokotiko. Ninaomba. Mimi naambia ni Bulanda majamaa.
So finally, the boys who had made it a habit to harass young women and girls along the road in areas like Pangani, Eastleigh and Muthaiga in the name of recording TikTok videos have met their far moment. Basically, F around and find out. They were arrested last evening and are set to face multiple charges or various charges in court this morning.
Don't see me in bed and think I'm calm. Ninachemka. And I'm sure by now you have seen that viral video of the Somali boys assaulting Kenyan women. And as a lady who grew up in Phase 8 Donholm, mahali kuna Wasomali wengi, those boys knew exactly what they were doing, okay? Majority of these Somali boys wanakuanga na tabia mbaya tena sana, yes. When I was young nakumbukanga walikuanga wakitusi wamama wa watu, wamama wakubwa kwa barabara, hiyo area tulikuanga tunaishi. And the parents wangeenda kuwashtaki kwa wazazi. Wazazi wao wanasema tu hapana, hapana, hawezi fanya kitu kama hiyo, instead of them correcting them. Watu walishindanga tu kuhama, kuvacate manyumba juu hakukuanga na amani kwa estate. They were so troublesome to a point hata ungetuma kwa duka peke yako. Kwanza wakiona dem peke yake wanambully. So ilibidingi kama unatuma kwa duka unatuma mapema. And now wamekuwa watu wakubwa, wakahamia Eastleigh, wanasoma tu kwa barabara. Na kama wazazi wao tu wangewaambia hiyo ni tabia mbaya wakiwa wadogo, hatungefika hapa. Sisemi wote ni wabaya, no. But majority of them are so racist and so wicked and so evil. Kwanza Eastleigh. Eastleigh, those people, they talk to you as if you are trash, as if wewe si binadamu. I will never forget that time tuliendanga kununua nguo ya mazishi ya auntie yangu. Saa hizo moyo inaumia, and the ladies there, tuliendanga three different shops. Ni kama wewe si customer, is like you are a nobody. Hata hapa Doni Phase 8 mahali nimegrow, so many cases of these Somali boys, of these Somali women bullying other regular Kenyans. Why? Why? Just because mko na maduka Eastleigh, just because mko na maduka huku, mnajisikia mna own Kenya? No. And what is even funny, hakuna hata Msomali mmoja ameongelelea hii kitu, not even one. But ingekuanga ati ni Msomali amevutwa kwa barabara saizi, wangekuanga nasema vile sisi Wakenya ni watu wabaya, vile sisi ni watu washenzi, lakini juu ni wao Wamenyamaza tuli. To a point mpaka nikaona mmoja amecomment akisema ati tunachukua watoto wao na wanatulisha kama Wakenya. Surely, surely. Who lied to you? So you want to tell us that all Kenyans are not being fed by Somalis? Mkifanya makosa, kubali correction. And I know si watu wamefanya hivyo, nyinyi wenye mjafanya hivyo, teach your fellow Somalis to respect other people, okay? Mko nchi ya wenyewe. Do you know that? This is our country. Na kama ni ngumu for you to stay with us in peace, pack your bags, mvuke border, mrudi kwenyu. There's no way we will give you refuge and then you come here and unajua vile ni mbaya mtu akiwa kwao mnamsumbua kichwa. Let me tell you Maina, saizi ukienda Donholm, manyumba zimeandikwa "No Christians allowed, Somalis, Somalis, Somalis." I was shocked. This is where our country is going. Have a lovely day.
Eti mlidhani sitaongelelea hii upuzi mnafanya kwa sababu nyinyi ni Wasomali. My friends, sikizeni hapa. I'll speak louder than you thought because you are not special. I recently called out on my brother, Selfie Man, for disrespecting and embarrassing Kenyan ladies on the streets, holding them, recording them without their consent. And I stood firm, brought the guy to justice, simply because dignity is dignity, consent is consent. Watu wakanipigia makofi, "Moha, you are doing a good job. Unatetea wasichana wetu, Moha ni Simba." I don't need your praises. Juu sasa, what is this? These Somali boys who are harassing and embarrassing ladies on the streets, and notably they are targeting non-Muslim ladies on the streets. Hawezi karibia hawa wasichana wengine. Angalia, they are holding them, surprising them, recording them bila kufikiria how disrespectful and dangerous that is. Kama wazazi wamechoka na hawa watoto, tutaweka wote ndani. This is not comedy. This is not content. This is pure harassment. And the term harassment doesn't change its meaning. Haibadilishi maana. Eti kwa sababu mtu amefanya ni kabila fulani, mtu amefanya ni dini fulani. There's nothing like that, my friend. Wrong is wrong across the board. Rule of law haitambui tribe, haichagui religion. If you violate someone's dignity, then sheria ni msumeno, my friend. To every Kenyan out there, ukiona mtoto ambaye anafanya upuzi kama yuko barabara, you need to take action. Weke yeye ndani. Usiogope anything because this is a collective responsibility. Na kama ulidhani ati nitanyamaza kwa sababu unafanana na mimi kwa rangi, dini au kabila, my friend, unaota. Amka kwa usingizi, bila uoga, bila upendeleo, bila tribalism. Justice, dignity and respect. That's the line. Cross it and you'll see what will happen.
Majamaa, mimi ni Bulanda ndio hiyo. Unasikia wale man maboko eh? Wale maboko ya kisomo walishikwa pale kauna Eastleigh wakisumbua hapa na suku ya barabara. Leo mpelekwa kotiko wapi pale Makadara na wameshtakiwa na nini? Committing indecent act with adult. Wamewekewa bonde dongapi? 600,000. Sasa tunabanja wako rumande. Na iwe funzo. Mimi nakwambia ni Bulanda, iwe funzo. Watu wache kusumbua watu huku wakipiga shughuli zao kwa barabara. Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Unasikia leo gava imetengeneza pesa virahisi yani. Unasikia gava leo imetengeneza 7.2 million. Rahisi. Ya wale maboko wenyewe wanashoot content pale hizo area za Eastleigh wakisumbua panasua wakipita kwa barabara. Hiyo so sita ndio si mob kwa msee mjamo, alafu alikuwa se 12, lakini sona pia si mbaya watu wapige content za maana. Ai, mimi naomba ni Bulanda.